Madhehebu ya dini na taasisi mbalimbali, waheshimiwa viongozi na wanachama wa Chadema, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu zangu wanaukoo wa Mayuta, ndugu zangu wanakijiji wa Mahambe, mabibi na mabwana, itifaki nimezingatia. Mungu ni mwema kila wakati. Naomba nianze kwa kujitambulisha ndugu zanguni. Naitwa Lute Simoni Lissu Mughwai. Majina yanajipanga hivyo. Mughwai ni mwisho, Lissu ni katikati. Kwa niaba ya ukoo wa Amayuta, ninayo heshima ya kuwakaribisha nyinyi nyote katika kijiji hichi cha Mahambe na wageni wote mliotoka pembe zote za nchi hii na ambao ni mara yenu ya kwanza kuja hapa, ninasema karibuni sana. Kuwepo kwenu kwa kila mmoja wenu hapa leo kumeongeza kwa kweli bashasha kubwa tunapofanya misa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyomtendea ndugu yetu na sisi sote kwa ujumla. Jana Chadema, chama cha Chadema walifanya shughuli yao ya kumpokea na kumpongeza mwenyekiti wao, na leo ukoo tunafanya hivyo hivyo. Na baada ya misa hii tutahangaika naye kwa namna tutakayoona inafaa pale kwa boma ya mzee Lissu. Hapa mahali hapa kwa muda huu Mahambe imekuja kumpokea na kumkaribisha na kumpa heshima mmoja wa watoto wake wapendwa kabisa. Hii ni kwa sababu Mahambe ndiko alikozaliwa, alipokuwa na walipo watu wake. Kwa hivyo ni sahihi kabisa kwetu sisi wanaukoo na wanakijiji hiki kwa ujumla wetu tukakutana na kusherehekea naye pamoja na marafiki na wanachama wenzake ambao wamekuja naye kuunganika na sisi. Mheshimiwa Tundu Lissu, na nazungumza haya kwa sababu tuko nje ya ibada, Mheshimiwa Mheshimiwa Makamu Baba Askofu, Mheshimiwa Tundu Lissu alikwisha acha kuwa mwanakijiji wa kijiji hiki miaka mingi iliyopita. Mahambe ilikwisha kuwa ndogo sana kwake. Alikwisha ruka na kuwa mwananchi mpenzi wa jamhuri, nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa marefu na mapana yake. Na ndiyo maana wengi wetu tumetoka sehemu mbalimbali za nchi hii kuja kushiriki katika misa hii na kufurahi pamoja naye. Ninaomba nichomeke hapa. Wapinzani wako mheshimiwa watauliza, Mahambe imeona kitu gani kiasi cha kumfanyia sherehe Hii. Mtu huyu ambaye anajifanya mkorofi, anajifanya mjuaji na jasiri, na sisi wa Mahambe na ukoo tutatabasamu. Wabaya yake wamesema na wataendelea kusema kwamba Bwana Lissu ni mtu asiye na heshima kwa wengine, ni mgomvi, mkorofi, na kwa hivyo asisikilizwe katika harakati zake za kupigania uhuru. Nazungumza uhuru kwa mapana yake yote, ulinzi wa rasilimali asili, ardhi, madini, mito, wanyama, bandari, ndege na bahari kuu, pamoja na demokrasia ya kweli katika nchi hii. Sisi tunaomfahamu barabara tutatabasamu na kuwauliza, je, kuna yeyote kati yenu aliyemshuhudia ndugu yetu akimshambulia mtu yeyote shambulio la kudhuru mwili, huo ugomvi? Kuna mtu ambaye alimwona huyu bwana amekwangua mtu yeyote katika maisha yake? Sisi tunafahamu zaidi. Je, kuna kosa lolote la jinai ambalo huyu bwana alishtakiwa, kutiwa hatiani na kufungwa? Je, mlijaribu kumsikiliza? Nazungumzia hao wabaya. Je, mlijaribu kumsikiliza? Mlijaribu kumsikiliza kwa makini mambo anayopigania? Kwa sababu kama mlimuona na kumsikiliza kwa makini, mngemfahamu. Na kama mngemfahamu ni kwa nini, kama mngemfahamu, mngefahamu ni kwa nini sisi wa Mahambe tumeamua kwa dhati kabisa kumpa heshima hii. Mtafahamu ni kwa nini tunamwomba Mwenyezi Mungu ampe baraka zote na nguvu ya kushiriki katika kuijenga kesho bora ya nchi hii. Nasema hivyo kwa sababu jukumu la ujenzi wa jamii inayofuata misingi ya uhuru, demokrasia, haki, undugu na amani ni jukumu la kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Na msaafu itatuambia kwa mfano kwamba amani ni tunda la haki. Amani ni tunda la haki. Haki na amani vinabusiana. Lakini kwa vile tuko hapa, niseme kwamba mara nyingi viongozi wetu, sio wote, yaani baadhi ya viongozi wetu wanakosolewa kwa kuhubiri amani, kuhubiri habari ya amani zaidi kuliko kuhubiri haki. Wakati misaafu kama nilivyosema inatanguliza haki. Haki inakuja kwanza. Ikiwepo haki, amani itakuwepo, itafuata. Na bila shaka sisi wanaukoo wa Mayuta na wanakijiji hiki kwa ujumla wetu wenye mapenzi mema Tumekuunga mkono ndugu yangu, na tutaendelea kukuunga mkono kwenye juhudi zako hizi, na tutakuwa wa kwanza kukukosoa na kukurudi pale ambapo utaacha kupigania misingi hii ambayo nimesema hapo pale, au pale ambapo utakapokubali kutekwa na machawa ukalewa madaraka. Ukifanya hivyo tutakurudi na tutakuwa wa kwanza. Kwa kumalizia, napenda niwashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kukubali kuja na kufanya misa hii takatifu ya shukrani. Na nalisema hili Mheshimiwa Makamu wa Baba Askofu na Mheshimiwa Padri Alute, tunatambua ni kwa namna gani familia hii, ni kwa namna gani ukoo wetu huu, kijiji hiki tumeungana na viongozi wetu wa dini. Na ndio maana mwezi uliopita kanisa liliridhia kwamba binti yetu Maria Mbiaji apewe hadhi ya usista. Na mwaka jana vile vile kijana wetu Padri Ngaa, mtakumbuka, vile vile alipewa daraja la upadre. Ilikuwa aje tusherehekee pamoja, lakini kwa vile leo ni Jumapili, alikuwa anafanya shughuli za misa katika parokia yake. Na bila kusahau nimkumbuke vile vile dada yetu mchungaji Mama Kabula, yuko hapo. Yuko hapo. Amekuwa mtumishi wa Mungu kwa miaka kadhaa sasa hivi. Nimezungumzia habari ya waheshimiwa wageni wetu, viongozi wa dini. Kwa wageni wetu wengine, tunawashukuru sana kwa mahudhurio yenu kwenye hafla hii. Nitakuwa sahihi nikisema kuwa tulikutana tukiwa wageni, lakini nina hakika tutaagana hapa leo kama marafiki wakubwa. Mwenyezi Mungu na awatangulie mnaporudi makwenu. Rudini kwa kumbukumbu nzuri ya mahali hapa na watu wake. Msituhesabie mapungufu yetu ya kutayarisha shughuli hii, ila tu imani yetu kwamba tulinuia kuwa wenyeji wakarimu kwenu. Mwisho, napenda kuwashukuru ndugu, marafiki na watu wote kwa michango yao ya muda, hali na mali kufanikisha shughuli hii. Mwenyezi Mungu na awazidishie pale mlipopungukiwa. Kristo tumaini letu. Asanteni tena na tena. Amen.
Basi tunashukuru sana kaka yetu Alute kwa maneno yako mazuri na saha zako nzito nzito.
Labda niseme tu kwamba ukoo wa Mughwai, tunaita ukoo wa Muro kwa jumla, lakini Mughwai ndio babu yetu, na hapa sehemu hii hapa tuliko ndio lilikuwa ni kuna kaburi la babu yetu liko hapa hapa. Kwa hiyo tuliamua tufanye hii shughuli, baadaye tutakwenda kwenye boma la Lissu, lakini haya maboma unayoona ya jirani, hao walikuwa ni kaka zake na baba yetu Lissu, mzee Mjai, mzee Mgumu hapa tuliko, baba yetu Bulali. Kwa hiyo tuko katikati ya ukoo, tuko katikati ya boma la ukoo. Na sasa tukiendelea na ratiba yetu, tukio litakalofuata sasa, tutapata neno la sala au salamu. Kama nilivyosema hapo awali, kuna viongozi wengine ambao wako hapa wa madhehebu mengine ambao tutapenda sasa na waone waseme neno. Inaweza ikawa neno kwa njia ya sala kidogo, lakini vile vile inaweza ikawa ni neno la shukurani au kwa vile watakavyoona inafaa.